Kusema tu ni wakaribisha wageni wote kwa ujumla, na pia kwa jambo tunaloangalia, nikimwangalia hapa ndugu yangu kakaangu Msafi, nimepata farijiko sana, sio kwa sababu yupo. Mimi kuna kitu ambacho nimekifanya juu yao. Bahati nzuri niliandika barua zangu tatu hivi, zikaenda sehemu ngapi? Tatu. Unasikia majibu yanayotoka, unapata kitu kwamba hapa kuna kitu, na huyu mtu anathamini na ana uchungu na kile anachofanya nini na kile ulichokiandika. Lakini kuna mtu mwingine ukimpigia simu, unajua ni bora ukampigia mtu hata kuta misikolo akakutafuta, lakini mwingine majibu anayoyatoa kama mtu kwamba ameongea na mtu ambaye daraja yake liko chini sana. Lakini namshukuru mheshimiwa hapa, majibu aliyoongea naye mimi alimpatia faraja. Ninaamini hata nilichokiomba kwake atakitimiza, nina imani kwa 100%, kwa sababu majibu aliyotoa yanatia nini moyo. Lakini sehemu nyingine majibu yaliyokuwa yanatoka unakuwa na hatihati kwamba kuna kitu kinakuwa akiendi nini sawa. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa tunachokiongelea, tunapomwongelea kiongozi huyu, nina imani kwamba kuna kitu ambacho kinaleta manufaa kwa jamii yetu. Ukweli ukiangalia hata eneo letu tulionalo linatia huruma sana, na ukiangalia wilaya yetu kwa ujumla inatia huruma sana. Mtu wa kuitengeneza ni mtu ambaye anakuwa na maono ya wapi? Ya mbele, sio maono ya karibu. Unajua mtu akiwa na maono ya mbele lazima kuna kitu kinakuja ambacho kitaleta msingi mzuri katika maeneo yetu. Hivyo mimi kwa ujumla mkutano huu tujadili wote, tuwapokee wote wanaokuja, lakini tuangalie wengine tuwaweke akiba. Tumweke mmoja ndugu yetu hapa Msafi awe kipaumbele chetu, tuangalie kwa mfano. Zaidi ya hapo, ni katibu na mwenezi kutoka Ilolangulu. Mimi bahati nzuri natembea sehemu zote mbili. Kakaangu Msafi, nakupa matumaini, Mungu yupo pamoja nao, utafanikiwa. Huko Lulembela ndiko nakotokea, wanavyokuongelea ndugu yangu, amini masuala yako yataenda vizuri. Kwa hiyo mimi nishukuru, tuendelee na kikao vizuri, tujadiliane yaliyo mengi, naamini tutakuwa wote hao watachagua lililo jema. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.